Hilo tatizo ulione hilo hapo.
Samani, jina langu umelijulia wapi? Nataka unitafutie shilingi 15,000 tu.
Ni vini tena tani kwetu Swahili umekisili, kila kukicha kuna janga lile, kuna janga lile, kila sehemu majanga yanazidi, kutwa nzima timbwili jamanyie, timbwili jamanyie. Oh, nongwa yo, nongwa yo.
Mlawe, mlawe, mlauliwa, kataka mwenyewe huyo mlauliwa. Mlawe, mlauliwa, kataka mwenyewe mlauli. Hilo tatizo mdogo wako amelitaka mwenyewe.
Amelitaka mwenyewe? Kivipi mganga?
Binadamu tamaa zinawaponza sana. Sitosema mengi, ila utajionea kwa macho yako. Hilo tatizo ulione hilo hapo.
Sasa mganga, utanisaidiaje siku ya tatizo hilo?
Tatizo limeisha.
Kama nilivyokuelekeza awali, nilivyokuambia pale Kilingeni, ndivyo ninavyorudia hapa. Ili ndugu yako apone, matatizo yake inabidi avae mtu mwingine. Kwa hiyo matatizo yote ndugu yako yapo ndani ya kibuyu. Kwa hiyo inabidi ukakiweke njia panda, mtu aokote kibuyu hiki, akikishika basi matatizo yameingia kwake na ndugu yako atakuwa salama. Kwa hiyo inabidi uweke pesa iweze kumshawishi mtu aokote kikibuyu.
Sawa mganga.
Shika.
Usiviogope.
Oh, mrembo huyo. Samahani basi. Simama mara moja. Mbona unakuwa hivyo, unakuwa na haraka? Hebu simama kwanza unisikilize kwanza. Yaani kabla ya yote kwanza, habari yako?
Safi, kwema.
Kwema kabisa, mzima?
Mzima.
Nakuona unawahi, unaelekea wapi?
Naelekea mshemshe zangu.
Sasa Johari,
Samahani. Jina langu umelijulia wapi?
jamani, si unakuja kwa mama Shikopo pale kuja kusuka? Nilikuona pale siku ile nikaenda kumuuliza kanitajia jina lako. Na mimi leo nahisi kama Mwenyezi Mungu kanishushia neema kuonana na wewe. Yaani leo nimeamka na bahati yangu, mtu mwenye bahati yangu kuonana na wewe. Naomba unipe hata dakika hizi mbili tu zitanitosha kujielezea.
Nakusikiliza.
Johari, unajua wewe katika kijiji hiki ni mwanamke wa kipekee sana. Naweza kusema wewe ni mwanamke mzuri kuliko wote hapa kijijini. Na kadri siku zinavyozidi kuenda Johari, ninavyozidi kukuona kuna kitu fulani ndani ya moyo, ndani ya moyo kuna kitu. Yaani kiufupi nakupenda sana Johari.
Unanipenda?
Sana tu mama, nakupenda, nahitaji uwe mama wa watoto wangu.
Sikiliza nikwambie wewe. Unanipenda?
Ndio mama.
Hivyo unajiona una hadhi ya kuwa na mimi wewe?
Sasa hayo masuala ya hadhi, hebu naomba unielewe. Mbona mimi handsome safi tu, niangalie jamani. Nimetoka kazini hapo ndo nimekutana na wewe hapa. Nisikilize ninachoongea. Nakupenda Johari. Nakupenda, yani nakupenda kwenye moyo wangu. Umejaa wewe tu.
Unanipenda? Unanipenda?
Ndio mama wewe.
Basi sawa. Nataka unitafutie shilingi 15,000 tu. Maana nikikwambia 50,000 hutoweza, nitakuua.
Sasa
15,000 tu afu nitakwambia wapi tukutane ili tuanze mahusiano yetu.
yani mpaka ndo hela ndo nakuwa na mahusiano na wewe. Mama, basi nikupe hata lifti.
Una haja ya kuwa baskeli?
Johari mama, utaniua mwenzio. Johari. Johari.
Ni vini tena tani kwetu Swahili umekisili, kila kukicha kuna janga lile, kuna janga lile. Kila sehemu majanga yanazidi, kutwa nzima timbwili jamanyie, timbwili jamanyie. Oh, nongwa yo, nongwa yo.